Ni ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ambapo wajumbe wanaanza kutembelea mradi wa barabara ya Chunya Makongorosi na baadaye kuelekea katika miradi ya ujenzi wa kituo cha afya Makongorosi na hospitali ya wilaya ya Chunya. Akizungumza mara baada ya kukagua jengo hilo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya JACOB MWAKISOLE anasema ujenzi wa Mochuary ni ukombozi kutokana na awali kuwa na changamoto.
Sana kwamba hata mili inayokwenda kupumzishwa humu inapumzishwa mahali ambapo ni mahali pazuri zaidi kuliko ni mngebaki na ile ya mkoloni tu miaka mingi sana tangu mwaka 54 ya 58, miaka mingi sana. Dada Priska, wakati hata hatuotei kabisa kwanza. Kwa kweli sisi tulipoangalia na kamati yangu, kwa kweli tumeridhika sana, tumeridhika. Na ukiangalia hata pesa iliyotumika, imeibembeleza pesa mpaka imefikia kiasi hicho. Lakini vile vile tumeona namna ambavyo halmashauri imekuwa mstari wa mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, mwingine kwa jambo la maana, maana mmechangia hela nyingi zaidi.
Baadhi ya wajumbe wakataka kujua utaratibu wa uchangiaji katika majengo hayo ukoje. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila akatoa ufafanuzi.
Katika ushiriki wa kuchangia shilingi milioni 400, kati ya 400 na 500, mpaka sasa mamlaka ya mji mdogo kwenye ujenzi huu hatujawahi kupata taarifa hiyo. Kama kuna utaratibu gani wa kuchangia hizo fedha, zinatoka kwa utaratibu upi?
Sika wakati fulani kama fedha zitakazokuja zinakuwa zijawalimiti wao kusema fedha hii iende mahali gani. Sasa hivi mtakumbuka kwamba wilaya yetu ya Chunya imepata vituo vya afya viwili, kituo cha afya cha Chalangwa na kituo cha afya cha Mtande. Lakini hii juzi pia tumeongezewa milioni 200 za ukarabati wa kituo cha afya ambacho zahanati nadhani ambayo iko kata ya Matwiga. Ile ilikuja moja kwa moja kutoka TAMISEMI. Tulipata milioni 400 na milioni 200 zimeingizwa moja kwa moja kwenye halmashauri hii.
Solomoni Itunda ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kwa upande wake anatoa pongezi kwa viongozi wa wilaya na mkoa kusimamia miradi hiyo.
Tumeshuhudia kipindi cha nyuma, mnaweza mkatenga bajeti kwenye halmashauri na mkaelekeza fedha kule, lakini hamwezi kukuta majengo kama haya. Watu wanagawana mabati, watu wanagawana tofali, lakini leo mambo yanapangwa na yanatekelezeka.
Kwa hiyo wakati mwingine mnaona ukali anaokuja nao huku kwenu unatokana na maelekezo ya chama, na sisi tumewasema tutamuunga mkono katika yote anayofanya kwa ajili ya maslahi ya wananchi katika mkoa wetu wa Mbeya.
Adolf Mbata, TBC Mbeya.